Kwa majina naitwa Echa Ekela Majaliwa. Mimi ni pastor na pia mimi ni kiongozi wa waimbaji, kikundi ambacho kinachoitwa Mawakili wa Neno la Mungu. Ingawaje mimi ni pastere, lakini ndani yangu mlikuwa shauku na muko shauku kubwa ya kuweza kutangaza habari njema kwa watu. Ingawaje nahubiri kanisani, ingawaje na nashauri watu, lakini pia huduma ya uimbaji niliona ya kwamba lazima niweze kutangaza habari katika njia hiyo, ili watu waweze kufikiwa na ujumbe katika sehemu mbalimbali, kwa njia ya mahubiri na pia kwa njia ya nyimbo. Wakati ambapo nilianzisha kikundi hichi ambacho kinaitwa Mawakili wa Neno la Mungu, kuna wale ambao walikuwa waimbaji na wengine walikuwa si waimbaji, walikuwa tu washiriki wa kanisa. Walikuwa wameshindwa watafanya nini, hawakujiunga na vikundi vingine. Ndo tukaanzisha hiyo kundi na moja kwa moja tukapata uungwaji mkono kwa wanamemba wetu, na ndivyo tunatangaza habari njema katika njia ya nyimbo pia. Kwa kweli tuko na activity nyingi ambazo tunazo katika kikundi chetu, lakini kwa sasa tungali activity ya kuimba ndiyo ambayo tungali nayo, kwa sababu nilipata kuna waimbaji ambao wako na uwezo wa kufika kwenye studio na kuingiza nyimbo kwenye studio na pamoja wengine kuimba. Kwa hiyo tuko na nyimbo nyingi ambazo tuko nazo na tayari tunaenda studio kwa saa hii, tunafanya audio video yake yote, na tayari nyimbo zimoja ziko kwenye YouTube. Na pamoja na hiyo tuna activity nyingine ambayo tuna train watoto wadogo kuanzia miaka 5 mpaka kwenda juu. Ukienda kuona kwa nyimbo zetu utapata kuna watoto wadogo ambao wako pale wanaimbia Mungu. Na tuna target hao watoto kwa sababu waweze kukita na kuzama katika neno la Mungu, kwa sababu wakianzia katika utoto kukaa katika neno la Mungu, kufuata yale mafundisho pamoja na kuimba, utawaweka kuwa busy sana na kuweka mawazo yao yote kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo tunawafundisha watoto njia ya kuimba na pia hata neno la Mungu hapo ndani. Kwenye YouTube tumeweka nyimbo 4, tuliweka nyimbo 3 last year, na kwa mwaka huu tungali tunatoa wimbo mmoja. Kwa mwaka uliopita tulitoa wimbo wa kwanza ambao unaitwa Mfiche Mtoto, wimbo wa pili ukaitwa Matibuzi, na wimbo wa tatu ukaitwa Ina Alebeni na lugha ya Kibembe,
Inalebeni, ona chibela. Londo tata, obanda na bakebana.
Ina Alebeni. Na kwa mwaka huu tumetoa wimbo mmoja ambao unaitwa Naomi, ambao unalenga maisha ya wakimbizi.
Mwenyewe alisalia pamoja na wake wa watoto wake. Matendo ya Naomi yalikuwa taa.
Kwa mwaka huu tuna mambo mengi ambayo tunatarajia kuyafanya mazuri zaidi. Endelea kutufuata kwenye channel yetu kwa sababu najua utaendelea kubarikiwa na kuenjoy mambo mazuri kwa mwaka huu ambao tumeuanza 2025.